Karibu Tuzo Online.
Of course taarifa ni nyingi na kila mtu anaongea lake, sana sana kuhusu Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe pamoja na Yacouba Songne. Sasa klabu ya Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said imethibitisha kuwa wamepokea ofa kutoka RC Berkane ambayo ipo kule Morocco inayomhitaji winga wake Tuisila Kisinda. Hersi ameongeza kuwa pia wamepokea ofa ambazo zinahusu wachezaji wake wengine ambapo kuna Yacouba Songne pamoja na Mukoko Tonombe. Lakini mpaka sasa dili la Kisinda ndilo linaloonekana kuwa na nguvu zaidi, na muda wowote kuanzia hivi sasa winga huyo anaweza akatua Morocco kwa ajili ya kukamilisha uhamisho. Sasa labda tumsikie engineer kile ambacho ameweza kuzungumza.
Club kuna mambo mengi, kuna kuangalia gharama ya kumuuza mchezaji, kuna kuangalia mkataba wake uliobaki unaweza kulast muda gani, lakini pia kikubwa ni kutafuta bei sahihi, lakini replacement ya kwamba kama kuna mchezaji unahitaji kumtoa, je, kuna replacement yoyote? Swala la kuuza wachezaji duniani limefanyika sana na ni muhimu sasa kuanza na sisi kwenda kwenye ile pace ya wenzetu duniani wanapokwenda. Kwa hiyo ofa ziko za wachezaji, sio Tuisila, ofa ziko nyingi. Yacouba kuna ofa yake, Mukoko kuna ofa yake, lakini bado ni kitu ambacho kipo kwenye level kubwa ya decision na tutafanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya klabu yetu.
Watu wanauliza usajili unafanyika, lakini haionekani wale wachezaji ambao mmewasajili wakifanywa vipimo. Ni timu moja tu ambao tunaona wakimsajili mtu, tunaona pia wanaposti the way umemchukua medical issues. Nyie kwa upande wenu imekaje?
Lazima kila mchezaji afanye vipimo. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kuja kusajiliwa bila kufanyiwa vipimo, na kipimo ni sehemu ndogo tu.
Na wewe unaweza kutuambia kwa kuacha comments hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye usajili. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa.